Msanii wetu Kwasi KE, na leo yuko nasi kumuuliza mambo mawili matatu. Kwanza kabisa ningependa ajitambulishe yeye mwenyewe. Vipi bwana Kwasi?
Poa kabisa.
Sasa kabisa sitaki kutupoteze muda kwa leo kwa sababu nahisi una mambo mengi ya kufanya. Kwanza kabisa ningependa kujua kuwa kwanza niambie hili jina la Kwasi linamaanisha nini yani?
Kwasi ni mtu mwenye mali, namaanisha tajiri, sijui umeelewa. Sasa Kwasi namaanisha tajiri, mtu mwenye mali. Yep.
Okay. Nafahamu watazamaji wangu mmeelewa na amewaambia wenyewe kuhusu jina lake linamaanisha kuhusu mtu tajiri na mtu mwenye uwezo. Na swali la pili ni kuwa na kwa nini ukaamua kujiita Kwasi?
Yep, niliamua kujiita Kwasi kwa kuwa nalijua maana yake na pia ni jina lenye nilitokea kulipenda, so nikaamua kujiita Kwasi. Sijui umeelewa.
Asante. Na vipi ukiwa kwenye studio unapitia changamoto za aina gani?
Ya changamoto studio ni nyingi. Kuna venye unaweza kuwa studio umeenda na ngoma yako, but ile ngoma umefika nao studio ukashindwa hata kurekodi sababu producer pengine yuko busy na ni kitu chenye unahitaji haraka kifanyike ili mashabiki wasiboeke.
Yeah, okay.
Sababu changamoto ni hiyo kwangu.
Na tuna kadri muda unavyoenda tunaelekea kuuliza maswali zaidi. Swali la nne, tangu uanze mziki, yani tangu uanze kufanya ngoma, sasa uko na ngoma ngapi wewe?
Ngoma kwa sasa ni 10 na kitu hapo, kama 11. Ya, tangu nianze muziki ngoma ni 11 hapo.
Okay. Na mashabiki wanasubiria ngoma mpya, utawaambia nini kwa sasa?
Naambia kwamba wazidi kusubiria cause kuna ngoma sasa zinakaribia, zipo studio ngoma kama 3 4 hivi zipo studio, ile nitaachilia moja baada ya nyingine. So nawapa matumaini kwamba ngoma zipo, wazidi kutegea.
Basi mpendwa mtazamaji, kama Kwasi mwenyewe alivyoongea, unafaa usubiri na ngoma ziko, hata usijali kuhusu oh Kwasi amenyamaza. Ngoma ziko, zina mipangilio zinatoka. Na pengine tunataka kujua huu mziki unajisimamia wewe mwenyewe ama uko na management?
Management siwezi sema kuwa sina, ni support tu ya masela, wananisupport yo, kama kuna hichi kinahitajika najaribu kuongea nao, wananielewa, wananisaidia. Hiyo ndio tuseme ni management yangu niko nayo.
Okay.
Ndio.
Na katika hizi ngoma 11, kuna ile ambayo mashabiki wanaipenda sana yani. Yaani tuseme ni ngoma gani ambayo wanaipenda sana mashabiki?
Kusema kuwa ni ngoma gani naipenda sana, hapo siwezi kuambia sababu kila ngoma yenye nitafanya mashabiki wanaikubali. So kila ngoma nikiachilia mashabiki wana appreciate. So siwezi jua kama kuna ngoma pengine waliipenda zaidi, lakini mimi naona tu ni zote.
Okay.
Ndio.
Na kwa sahihi unawaambia nini mashabiki wako? Hemu utupe tu, wape moyo mashabiki wako ili wajue kuwa bado uko, haujapotea, bado unapambana kihali ya mziki.
Ya, mimi naambia kwamba wazidi kunisapoti, kunifuatilia kwa wingi, vitu vipo vinakuja, yani hakuna venye nitaboesha. So wazidi kunisapoti.
Tumekuwa na muda mzuri wapendwa watazamaji na msanii wetu Kwasi hapa. Basi ni kama vile alivyoambia wenyewe, amejieleza na machache aliyowapatia, tungeweza kuyasikiza na tungeweza pia kusubiri hizo ngoma zingine ambazo zaja, kwa sababu ametupa ahadi ile ya kuwa kuna ngoma bado zaendelea na zitakuja. Sahii wacha niwaambie tu kwa heri. Sijui kama msanii wetu hapa Kwasi ana machache ya kuambia, aweze kuambia, na tuendelee na shughuli zingine.
Mimi langu ni hilo tu la kuambia kwamba wazidi kunisapoti, kunifuatilia kwa wingi. Yep.
Kama ni hivyo, Una subscribe kwa YouTube channel yake hapo Kwasi KE and our channel 001 TV, you subscribe. Thank you very so much.